Tunahitaji hiyo Chagamba. Kwa hiyo Allan Okello ana mambo mengi sana kuja kufanya ndani ya Yanga Afrika. Na anakuhakikishia Allan Okello anakuja kuwa star Tanzania.
Rudia.
Tuna option. Unaweza ukaanza na Walidi, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Allan Okello the Wonder Kid, superstar mjae.
Hii kipimo cha umri ni kweli?
Sasa yani ni majibu unauliza Chagamba. Msimu huu sio kama zile nyakati nyingine kwamba huyu alichezea kule huko achezi. Utawaona hawa Misri, utawaona Zanzibar kina Allan Okello. Afrika hapa Tanzania. Maana yake tunakuletea shida nyingine. Kama ulikuwa hujawahi kumuona Manuel ulikuwa Sigimbi huko, subiria muda mchache utamuona Allan Okello anachokifanya ndani ya uwanja. Okello ni nani? Wewe si uliona pale juzi juzi babaka alipokuwa anapata shida. Mtoto anachukua mada apiga baskeli na kwenye box. Akimbii beki.
Anamfuata.
Sio winga, anacheza mashindano ya kimataifa, yuko hatua makundi. Kuna timu zimeanzisha hapa Tanzania zina miaka 20 hazijawahi kucheza makundi.
Nani, Simba au nani? Hapa kwenye Simba kimataifa unakuwa mpole.
Bora mabeki. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye kwanza ananivutia pasi zake za kuvunja ukuta wa kwanza wa katikati, huu wa nyuma wa juu.
Ndio.
Okello ni mchezaji mwenye kipaji, lakini pia tumevutiwa na age yake.
Bado.
Yaani swali lako jepesi tu kwamba Allan Okello sio lazima aje amtoe Pacome kwenye namba, lakini mchambuzi anakuambia wale Singida kwa nini anampa mchezaji Yanga na huyu ni mchezaji mzuri. Wakati sasa au Singida ikawa inahitaji kwenda kucheza mechi za kimataifa, wanamtoa Jonathan Sowah kwa na magoli 13 akaingia dirisha dogo.
Makonde anaambia mwaka mpya na mambo mapya, kuanzia leo havai kepu tena. Taendelea kumuona humu humu kwa mumzoee kwenye muonekano wake mpya. Shwari?
Shwari ndugu yangu.
Fresh kabisa.
Pata tangawizi kidogo.
Bwana Mwanengo.
Na sasa Leo tunapata tangawizi.
Leo bwana tangawizi. Makawila bwana, mimi nimekutafuta hapa. Tuanze kwanza na usajili kwanza. Ulikuwa unasema kwamba chat zinaendelea kati ya Engineer na Allan Okello. Hatimaye limetamatishwa. Mchezaji kavaa jezi ya njano na kijani.
Na bado hatujamaliza na mapando ya pili. Hiyo sasa sio mzungu takataka ile. Naita watu.
Ile sio mzungu.
Engineer Said. Ni Florentino Perez wa bara la Afrika Chagamba kwa sasa. Yupo kwenye timu ambayo kwenye daraja la kati, tuseme kwenye timu zile 10 za Afrika, Yanga atakuwa kwenye daraja la kati. Lakini anachokifanya maana yake anakwenda sawa na timu ambazo zipo kwenye madaraja ya juu kama vile National Ahly, Mamelodi Sundowns, Wydad Esperance de Tunis, yani tabia zake.
ndio Wydad Casablanca, Simba
Bana. Nataja tena pumba hizo rafiki yangu.
Pumba tena?
Mimi bwana, Wewe mambo ya mpira pina wapi Chagamba rafiki yangu?
Pumba gani?
Anafanya mambo ambayo unayakuta Esperance de Tunisia, unakuta Mamelodi, Al Ahly na timu nyingine ambazo zimeshafanikiwa kwenye soka la bara la Afrika.
ndio
Kwa hiyo ni kiongozi ambaye amejipambanua katika kufanya vitu ambavyo sio level ya Tanzania.
Ni kweli mlikuwa mnamhitaji Allan Okello kweli dakika 90 uwanjani? Mlikuwa mnamhitaji Allan Okello?
Sana Chagamba. Zaidi ya sana tena.
Kwa nini?
Pacome Zouzoua ni mchezaji mzuri, lakini kumbuka kila kitu kinakwenda na umri Chagamba. Kwa hiyo unapotaka kutengeneza timu yenye kukaa kwenye daraja la juu kwa muda mrefu unahitaji kuweka na future. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji mwenye kipaji, lakini pia tumevutiwa na age yake.
Bado.
Yaani swali lako jepesi tu kwamba Allan Okello sio lazima aje amtoe Pacome kwenye namba, lakini kuna muda utafika atakuwa key player ya Yanga.
Ataanza kurithi.
Andika maneno yangu haya, atakuwa key player ya Yanga kwa sababu kuna vitu vya Allan Okello vingi ambavyo tunavihitaji ndani ya uwanja. Mateso. Kila siku nakwambia Chagamba, hatusajili kwa sababu hatushindi, hatusajili kwa sababu tunahitaji mateso ndani ya uwanja. Kwa hiyo Allan Okello anakuja kutupa hiki kitu kwa asilimia 99. Anacho, Mungu amemjalia, na ndio kwanza Wonder Kid. Tunahitaji na sisi mchezaji wa kuvaa miwani miwili tukichukua champion. Hatuna pale. Miwani moja anaweka kwenye macho, moja anaweka kwenye nywele. Ndio tunahitaji hiyo Chagamba. Kwa hiyo Allan Okello ana mambo mengi sana kuja kufanya ndani ya Yanga Afrika. Na anakuhakikishia Allan Okello anakuja kuwa star Tanzania.
Rudia tena.
Wewe mara mwisho mimi nishakuwa mtaja Sadio akakwambia hivyo. Allan Okello anakuja kuwa star Tanzania. Tunazima zote na Asha Allan Okello na anakwenda kuwaka.
Rudia.
Allan Okello anakwenda kuwa star mkubwa Tanzania.
Uliniambia Musa Barakonte.
Na simuoni Yanga kwa na mtu wa miaka 38 ile sikuwa nabahatisha. Kamba vipi bwana? Lile nilikuwa nikubali tena timu yangu. Hapa naongea football, naongea future Yanga Afrika. Mchezaji mwenye kipaji cha hali ya juu, umri mdogo anajituma. Mtu hawezi kuwa superstar Uganda the Cranes akashindwa kuwa superstar Tanzania.
Ndio.
Khalid Aucho ambaye alitoka Uganda akija hapa Tanzania kwa mwishoni kabisa jua linazama hapa kwa ndo best midfield of the year. Sio lazima apewe ile takataka ile na Hakupoa tuzo yote, lakini sisi tunajua kama Khalid Aucho alikuwa best midfielder of the year Tanzania.
Wakati ndo anaishia ishia.
Kiungo wa chini nani ambaye alikuwa anacheza kiungo wa chini zaidi ya Khalid Aucho? Hapo unamzungumzia Aucho ana miaka 43.
40 38 ya pasipoti ya kuzaliwa 43. Bado kaja Tanzania kwa best player. Sasa tunakuleta Allan Okello brother ambaye kapikwa kwenye academy za Uganda ambako hapo ndo katoka Emmanuel Ronaldo Okwi, Khalid Aucho na wengine wengi wametoka hapo. Tunakutolea hapo tunamleta pale Vipers, tunakuletea Yanga Afrika hapa Tanzania. Maana yake tunakuletea shida nyingine. Kama ulikuwa hujawahi kumuona Emmanuel Okwi ulikuwa Sigimbi huko, subiria muda mchache utamuona Allan Okello anachokifanya ndani ya uwanja.
Allan Okello ni Emmanuel Okwi.
Sasa unauliza majibu. Bana vipi tena? Wewe unaambia mtu mwalimu wa taaluma, alafu unasema ana ujuzi. Ushaambia mwalimu wa taaluma. Unauliza tena ana ujuzi gani sasa unakuwa unaielewa.
Wakati taaluma
Taaluma. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza option katika zile shida ambazo tunazihitaji kutoka pembeni. Maana sasa hapa tutakuwa tuna option. Unaweza ukaanza na Walidi, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Allan Okello the Wonder Kid, superstar mjae.
Hii kipimo cha umri ni kweli?
Sasa yani ni majibu unauliza Chagamba, wote wanamjua Allan Okello ni nani. Wewe si uliona pale juzi juzi baba alikuwa anapata shida. Mtoto anachukua mada apiga baskeli anaingia kwenye box. Akimbii beki.
Anamfuata.
Sio winga wala kumacha wana gate 1 na goli tena kapiga nje. Ah, sio winga huyo. Okello anachukua mada ingia kwenye box anaweka kule.
Sasa kama Okello ashaingia Mpanzu anakuja kucheza wapi?
Na huyo anaswana Yanga. Galactico tena hii.
Wewe si ndio ulikuwa unasema?
Ah, hatuwezi kusajili Mpanzu. Kuna mtu mshambuliaji anakuja kutoka Angola, mbona mzungumzii huyu?
Mwenye goli moja amecheza.
Ah. Chagamba yule mtu atatusaidia sisi. Lakini kwanza leo tuko na Wonder Kid, superstar ajaye wa Tanzania.
Ndio.
Maana huyu ni superstar ajaye na nakuhakikishia Chagamba. Huyu Hersi Saidi atawaua kwa pressure akifanya masiara. Yes, kwa sababu hao washazoea viongozi wengi wa mpira wanakuwa na asili ya kimatumbi, kizalamu kwenye nchi na Waarabu wa kuchovya. Lakini huyu ana asili ya ubishani, lakini ubishani wa huyu sio kwenye mdomo. Huyu anabisha kwenye vitendo, na ndio maana umsikii Engineer Hersi akisema Simba au akiitania Simba kupitia mdomo. Simba yeye anaitania kupitia kwenye pitch, kupitia watu wanaowaleta. Lakini viongozi wa Simba kusema Yanga anataka iwe imara. Hersi msikia akisema hilo. Ila anawaambia kwamba Simba tunahitaji kuwa imara kwa jinsi wanaosajili. Yaani usajili anaofanya ni wazi kabisa kama anatuma salamu mpande wa pili na kwamba kama nyinyi mnafikiria kunikimbiza ni kwa nimeacha kilomita 1, mimi nataka niende kilomita 1000 mbele zaidi.
Alafu washeni mashine tu.
Alafu nyinyi twendeni huko. Kwa hiyo kazi anayofanya engineer ni kazi ambayo kiongozi wa mpira anastahili kuifanya kwenye timu ambayo inataka mafanikio kama Yanga Afrika. Kwa hiyo wanachama wa Yanga tulipe kadi, mashabiki wa Yanga twende tukachukue kadi za wanachama, tulipe kadi za wanachama, pesa yetu haipotei, tunaona inavyotumika, sio kama kuna upande mwingine hela ieleweke inaenda wapi.
Makawila, kuna watu ambao hawajawahi kumuona Allan Okello hata mechi moja, wanataka wajue ni mchezaji wa namna gani. Wapo wana Yanga hawajamshuhudia.
Kwanza, kitu cha kwanza naombea afya na uhai, wawe navyo vitu viwili ambavyo vitawafanya waje kumuona Allan Okello, lakini pili wawe na subra, kwa sababu jambo lote zuri linakuwa lina nyakati. Kwa hiyo nyakati zikifika atamuona tu Allan Okello. Niambie ni winga mmoja ambaye ndio maana nilitangulia kusema kama mtu hajawahi kumshuhudia Emmanuel Okwi, alikuwa anamsikia tu kwenye redio akizungumza na nani asema watangazaji, kama yuko na maeneo ya Dar es Salaam au yuko Mbeya, yuko Shinyanga. Sasa hivi tumebahatikiwa kuwa na kioo, kwa sababu huko anaanza kucheza mpira hata vioo vyenyewe vilikuwa bado. Kwa hiyo Allan Okello watamuona kupitia runinga zao na atakwenda kushuhudia moja ya talenti kubwa ambazo zimezalishwa Afrika Mashariki kwenye miaka mitatu hii. Chagamba ni aina ya mawinga ambao si nikwambie, si niende Arsenal.
Mzungumza.
Ushaku kumuona Lamine Yamal alikuwa anacheza?
Ndio.
Unamuonaje alikuwa anacheza?
Hatari.
Sio lazima yeye ascore Lamine Yamal, lakini kuna vitu anavifanya ambavyo vinaweza kuvunja ile fence ya kwanza ile ya ulinzi, kwa sababu hakuna ulinzi kwenye mpira kama eneo la midfield. Ukishavunja ukuta wa viungo kwenye ulinzi, kule mbele inakuwa rahisi. Na ndio maana mara nyingi kiungo namba 6 akiwa sio mchezaji mzuri, huwezi kuona ubora mabeki. Kwa hiyo Allan Okello ni mchezaji ambaye kwanza ananivutia pasi zake za kuvunja ukuta wa kwanza wa katikati, huu wa nyuma wa viungo huu. Kuna kuwa na ukuta wa viungo namba 8 anavyorudi, kwa mfano timu ikiwa kwenye shape ya kuzuia lazima namba 8 arudi kidogo aje kusogelea namba 6. Kwa hiyo ukipiga pasi ya kuvunja ukuta huu hapa mbele sasa ndio nakutana na Kidedepu, kina Pacome Zouzoua, kina nani.
Zinadondokea pale. Wewe
atapiga mtu goli 7 kama Masiala. Kama Masiala na ika Allan Okello na ika Pacome Zouzoua. Sina udugu hiyo.
Walete kadi.
Max Nzengeli dakika 40 tu anapasha pasha viungo pembeni, kuna Clement Walidi Mzize.
Dakika 40.
Viungo.
Dakika 40.
Dakika 45 tu kwamba kipindi cha pili sio Okello tena.
Anaingia
Tunakuwekea Max Nzengeli huyo. Mbwa asiyefugika, mbwa mwitu ile. Muda wote anawinda tu. Wanasemaje? Hiyo ni Tema Melody tena.
Sawa Simba.
Wazalamu hawa, ni Tema Melody, ni Al Ahly. Na bahati nzuri sasa msimu huu sio kama zile nyakati nyingine kwamba huyu alichezea kule huku achezi. Utawaona hawa Misri, utawaona Zanzibar kina Allan Okello.
Ndio uzuri wa ndio maana nazungumza Hersi Said ni mtu ambaye atakuwa ombewe dua. Kabla yake kulikuwa hakuna kanuni hizi, lakini amekwenda amepusha, maana lazima kanuni ziwepo. Mchezaji akicheza huku timu ikitolewa, akisajiliwa hadi leo akija huku abonde Ndio Allan Okello utamuona sasa.
Atwange tu. Sawa, sasa ngoja usije ukazidisha maneno, maana kuna mchezaji ulizidisha maneno unayala.
Nimekwambia hivi, yani yule mtu maana yake nilikuwa nazungumzia Uyanga. Kwa sababu mtu ana miaka 38 ulikuwa unamchambua kwamba yani unamwekea matumaini na kama unaomba Mungu kama una beti, lakini unazungumzia Allan Okello Chagamba.
Unamchambuaje? Una beti.
Mimi mechi ya kwanza tunaambia watu Clement Mzize anakuja kwa superstar Yanga, akanikatalia. Nikamwambia kwa sababu huyu ni aina ya washambuliaji ambao wanatakiwa kwenye viwanja kama vile vya Sokoine wapi. Kwa hiyo huyu anakuja kwa star Yanga. Watu leo watu wanakubali kama bilioni 2 bilioni 3 nakataliwa kwa huyo Mzize. Kwa hiyo nakwambia Allan Okello Chagamba, hifadhi maneno yangu. Umri wake, uwezo wake, anavyojituma, ananishawishi kutamka kwamba anakuja kuwa superstar ndani ya Yanga Afrika.
Sawa, tutazungumza vizuri kuhusiana na Allan Okello akianza kutumbukiza kufungulia akaunti yake ya magoli. Leo fainali Azam na Young Africa.
Yes, tuna fainali ya Mapinduzi kwanza.
Ambao umepoa.
Ni fainali Chagamba. Fainali huwezi kuzungumza kama unacheza na Simba. Maana kama nilikuwa nacheza na Simba sasa nikwambia tunaenda kumpiga hata goli 3. Lakini tunacheza na timu moja kati ya timu ambazo zimefanya usajili mzuri sana na zina kikosi bora, lakini pia benchi la ufundi lililoshiba. Kula kuna beka Chagamba, kuna mwalimu Florent Ibenge, ni mwalimu ambaye ukitaja walimu watano Afrika huwezi kukosa jina lake kuliandika. Kwa hiyo kwenye mbinu za mwalimu Azam kwa vizuri, lakini usije ukasahau kama sisi tuna Mleno yule, yule ni mzee wa kazi chafu. Tunahitaji kwenda kucheza fainali ya kishindani zaidi. Azam ameongea maneno mengi, nilisikia baadhi ya viongozi wa Azam wakiropoka ropoka maneno ya ovyo, lakini ni asili ya viongozi wa Afrika. Wakishamfunga Simba maana yake wanaona kama na sisi wanatuweza. Kwa hiyo kwenye hili kiongozi anasema mwalimu aenda kafunge booster Chagamba. Tunahitaji kombe tunalihitaji.
Aliweke.
Yes. Aenda kafunge booster, atie mali zote, ndio tukachukua ubingwa. Si ndio kusudio letu hilo. Haitakuwa nyepesi kwa sababu ni finali, lakini tunahitaji kombe. Na sisi tuna deserve kuchukua hilo kombe kwa sababu tuna timu bora kuliko timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Ndio hilo tu, yani Azam ana timu nzuri lakini sisi tuna timu bora kuliko Azam. Nishakwambia Chagamba, wewe changanya Yosu wa Tanzania sisi tunaifunga. Changanya wachezaji wa timu zote Tanzania wakote mchezaji mmoja mmoja. Sisi tunamfunga.
Rudia tena hii kauli.
Wachanganye Yoso, wachukue Azam, Simba na Mungo, wachanganye wote Yoso. Sisi tunamfunga.
Piga wote.
Hata hao unawasikia wachambuzi uchwa wanaona wasononeka, wanapiga piga kelele kusema oh, kwa nini Singida anapaja? Hii ni kuchanganyikiwa Chagamba.
Kwa wanazungumzaje?
Yaani hasa mchambuzi anakuambia wale Singida kwa nini anampa mchezaji Yanga? Na huyu ni mchezaji mzuri. Wakati sasa au Singida ikawa inahitaji kwenda kucheza mechi za kimataifa, wanamtoa Jonathan Sowah akawa na magoli 13 akaingia dirisha dogo.
Wakampeleka sehemu fulani.
Akaenda Simba Sports kwenda kucheza. Huko hakuona huko. Hakutajwa na sheria ya Singida. Ndio maana tunaambia hawa vituo vya maredio ithibati zizingatiwe. Ithibati, ndio maana hiyo serikali imeweka mambo ya ithibati.
Sasa mchambuzi hahitaji hicho cheti, mchambuzi hahitaji.
Wewe hapa maana wewe shazungumza, wizara imeshazungumza kwamba lazima nao akapigwe msasa wachambuzi.
Mchambuzi
Aende akapigwe msasa. Unaonekana vichwa vyao vinamosha. Mtu hawezi kana anavuta banga, anakunywa kuka, anaenda kwa kwenye radio, anaongea vitu vya ovyo kama hivyo. Wewe unasema kwa nini Singida wamempeleka mchezaji Yanga? Zile ni transfer bro. Hiyo ni biashara. Singida Black Stars ni timu ambayo inahitaji, ina malengo yake. Huwezi kusema kama Singida hana malengo. Singida mpata kwenye ligi kuu sana misimu mingapi sasa hizi?
mingi kama mitano hivi.
Nizungumzie Black Stars, ana muda gani Black Stars?
Kama si mitatu.
Misimu mitatu amecheza michezo ya kimataifa. Hebu niambie timu nyingine Tanzania ambaye ilikuja kwenye misimu mitatu ikacheza kimataifa kama sio yeye na Azam.
Ambayo iliingia. Haipo, haipo.
Tunafikiri na Azam. Azam anaonyesha na 8 akachukua na 12, bado sio mitatu. Kwa hiyo unaona unaposema Singida hana malengo unamaanisha nini? Singida anacheza mashindano ya kimataifa, yuko hatua makundi. Kuna timu zimeanzisha hapa Tanzania zina miaka 20 hazijawahi kucheza makundi.
Nani, Simba au nani? Hapa kwenye Simba kimataifa unakuwa mpole.
Simba sasa haja nini? Simba si imevurundwa hapa tu baada ya Mo kutaka machawa. Mo wanafikiri Simba timu mbaya. Simba sio timu mbaya Chagamba. Na ndio maana mimi mara nyingi sitaki kuchelewa kusema kwamba viongozi wangu wanafanya hiki na furahi kwa sababu hata Simba unaona hawajajisahau, wanapambana ujue.
Sema sasa wao wanaweza kufufuka muda wote.
Wewe unaweza ukaona kama huku pamoja na matatizo yao yote, lakini hawa wanatafuta njia. Sasa hili bwana linavyozidi kusajili wachezaji wakubwa na wakali na wazidi kuwavuruga wale, mimi sasa naona bado mwakani tutaendelea kupiga kichwani.
Ndio.
Kwa hiyo Singida tunarudi kwa Singida, wana uongozi na Singida wana malengo. Malengo yao Singida ilikuwa kushiriki mashindano ya kimataifa, na katika timu zilizofanikiwa malengo kwa haraka mimi nasema ni Black Stars. Wanahitaji kimataifa, wanahitaji kwanza nafasi 4 za ligi kuu wamezipata, wanahitaji kimataifa wamepata. Lakini pia wamekwenda mpaka makundi. Unataka tena malengo gani na Singida atimie? Hiyo timu yako pendwa, hiyo timu yako yenyewe pendwa. Katika misimu mitatu imeshindwa kuingia kimataifa mfululizo. Hiyo Champions League mfululizo mnyama kashindwa kuingia uje. Hatua makundi, sio hatua gana na yenya yenya tu. Mara kwa shirikisho. Kwa hiyo Singida Black Stars huwezi kusema hana malengo ati Singida amecheza makundi ya klabu ya shirikisho.
Kumbe ulikuwa unasema shirikisho na klabu bingwa.
Hapo nimekuelewa.
Ukisema malengo ya Singida wewe uyaoni? Singida na misimu mitatu, Singida Black Stars ameshafika makundi ya Confederation.
Ngoja ngoja ngoja. Mimi nataka tutabiri mechi ya leo.
Yanga anashinda goli 3.
Hii fainali ya Mapinduzi.
Kwani mara ya kwanza hiyo?
Goli 3.
Hanu kukumbushe.
Sawa.
Kwani wakati Banuza anapiga hat-trick ilikuwa zidi ya timu gani?
Ah, ile ilikuwa Mapinduzi kumbe.
Ah, ilikuwa zidi ya timu gani? Sio Mapinduzi, kwa zidi ya timu gani? Azam akina nani?
Ile akina nani wale wenyewe?
Pasco Wawa, Kipe Balu, Kipe Cheche.
Kwenda Simba.
Fanya masiala nini? Kina Aishi Manula, kina ukikosi chote kimetimia kina John Rafael Boko. Sasa Banuza anapiga hat-trick pa National Stadium. Au uko mkoani kipindi hiko?
Ah, nilikuwa bado niko mkoani.
Sasa unazungumza nini bwana? Yanga kumfunga Azam goli 3 kwenye michezo wale usishangae.
Nilikuwa niko mkoani. Finali.
Nataka tufunge goli 3. Na leo Starboy atakuwa jukwani pale.
Anaangalia.
Anaangalia.
Anashuhudia kikosi chake.
Anamwangalia Pacome Zouzoua afu anamwambia unataka ukavae ile jezi.
Mbona nzito?
Ndio kazi ya Yanga hiyo, sio kama kule kwa Tufudenge unaingia unacheza. Kule unajua unacheza sababu Inga ni yule kibisa. Mechi 20 akimbia kimbia tu, ana assist, hajapiga chenga, hajapiga pasi ya goli. Hajapiga pasi ya goli. Sasa unasemaje huku Yanga Afrika winga tunajua. Kwa hiyo Allan Okello atakaa jukwani leo atamwangalia Maxi Mpia Nzengeli, atamwangalia Pacome Zouzoua anafanya kitu gani, alafu anaambia ile jezi yule mtu ule unataka ndo kavae yule mwenye matatu ndo jezi yake atakuwa kachukue
Ile ndio unarithi ile.
Ndio utakapojua sasa Starboy anafanya kitu gani Chagamba.
Tuanze na mchungaji Kapela Joshua.
Wewe mwenyewe unasema Chagamba asimalize Pacome. Nataka Starboy aingie, mtu kashachukua goli 2 tena hapo.
Aingie Okello.
Ndio tunatia Starboy, tunakutia Mzize upande mmoja, huku unasukuma huku unapigwa ufundi. Masiala. Ni shida hiyo Chagamba, sio mpira tena.
Tuanze na mchungaji Kapela Joshua.
Wewe unataka tuanze na nani? Chagua.
Mchungaji Kapela Joshua.
Leo naanza na Brother Eric kutoka Uingereza.
Sawa.
Vipi? Wewe bwana kila siku unaenda kwenye barafu tu. Brother Eric kutoka Uingereza, alafu natoka Uingereza naenda Japan. Brother Cantona Bajuni kutoka Japan. Alafu ndio narudi USA sasa tena. Mchungaji Kapela Joshua.
Ndio.
Sheikh Umar kutoka Minnesota, lakini Shamedi kutoka Arizona USA. Hauna watu hao Chagamba, wewe marafiki zako wengi wanatoka Sigimbi.
Ndio.
Unapata hapa watu hapa. Hawa watu wakubwa Chagamba vipi? Lakini mwanangu Yesu namna King Jerome kutoka Marekani, lakini si nikamsahau King Raja pia kutoka USA Marekani, jimbo la Colorado.
Ndio.
Unalijua?
Nalifahamu.
Hizo na wewe unaungua, unajua watu wanachezea snow tu saa hizi. Sio hapa tena Chagamba, subiri twende Zanzibar kwa ndugu yangu nani yule? Nani?
Ahmed.
Ahmed.
Edi Kilio.
Ah, ndio tumerudi nyumbani. Edi Kilio Ahmed, lakini Sakameni kutoka Uloa, lakini siye kamsahau JB wa Jumbi juu ya Kilima kutoka Zanzibar.
Ndio.
Alafu ndo naenda kwa wanangu wa Arusha. Sijawatenga jamani, lakini lazima tu mgeni anapewa kwanza nafasi kubwa hasa kwa mbali. Ndio asema mbona anzita Bukoba?
Mbona Chalinze hujaenda?
Wanangu wa Bukoba tuko pamoja, Yasinta mkumbuka leo.
Kamia Bukoba.
Dada yangu Yasinta kutoka Chalinze, umekumbuka Chalinze?
Ah, Chalinze
wangu, lakini wanangu wa Handeni Tanga, kina maneno tuko pamoja sana. Wa Dar es Salaam ndio usiseme, tuko pamoja na mikoa mingine yote, Dodoma, Shinyanga, Mbeya, bado tumealikwa Singida ndugu yangu.
Kaenda.
Majina yote ya Singida leo ni alika. Ni majina ambayo tupewe mimi na wewe. Utakoshaelewa hapo.
Ah, ndio nimeshakuelewa.
Hatuwezi kupewa mimi na wewe majina.
Kweli.
Yani hawezi kupewa mtoto wa kiume Muislamu wala Mkristo. Hayo majina ambayo wananialika sana Singida na Singida sina Singida natoka watu gani Chagamba? Mimi si
Atanitajia yule nikizima kamera.
Basi tutakwenda Singida Mungu akipenda, lakini wanangu wa Zanzibar meseji zenu nyingi, niwaahidi tu kama nitakuwa na afya na uhai kabla ya mchezo wa National Ahly siku 3 nitakuwa Zanzibar, kwa sababu na kazi nyingine ya kufanya kabla ya dakika 90 ambayo kina Pacome na kina Allan Okello watakwenda kuifanya.
Piga kichwani.
Bado anapumua na naondoka kama Murtaza Mangungu. Hatushughuliki na usajili wa Hersi, hatushughuliki na ubora wa Yanga, tunashughulika tunaingizaje mapato ndani ya Simba, tuendelee kununua mabanda na magari, tuache Simba ikiwa inadhalilika.
Salamu aleikum.